Na wito umetolewa kwa Kenya kubadilisha mfumo wake wa biashara na kupanga miji kwa njia endelevu, huku vijana wakihimizwa kushiriki kikamilifu katika masuala ya tabia nchi. Haya yalijadiliwa katika mkutano wa kitaifa uliowaleta pamoja wadau mbalimbali kujadili suluhu za kijani. Mwanahabari wetu Yvonne Kemuma aliandaa taarifa hii.
Katika juhudi za kuimarisha nafasi za biashara na masoko ya kimataifa, nchi ya Kenya inahitajika kuoanisha mifumo yake ya biashara na uzalishaji wa maendeleo ya uchumi wa kijani kwa dharura. Haya ni kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Idara ya Biashara, Bi Regina Akoth Ombam.
To welcome again one of
Akizungumza wakati wa mkutano wa kitaifa wa ubunifu na hatua za maendeleo ya kitabia nchi uliofanyika mjini Nairobi, katibu mkuu alisema kuwa masoko ya kimataifa yanazidi kubadilika na kuna haja ya kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa nchini zinaafikia malengo ya kimataifa.
The way trade is evolving now, even the products that we have to export have to be aligned to green solutions. So let us move forward with urgency, with vision, and with courage, building a Kenya where green enterprise is not the exception, but the norm. Together, let us trade in solutions that heal the planet.
Mkutano huo uliwaleta pamoja wadau mbalimbali wakiwemo mashirika yanayoongozwa na vijana, taasisi za kijamii, washirika wa maendeleo na mashirika ya serikali, wote wakiwa na lengo la kuendeleza hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kupitia ubunifu na ushirikiano wa sera.
Are not afraid of the kinds of outputs you might get, the kind of sustainability that might come off of it, because all the groups that have been identified show great potential in sustaining the initiatives that they will pick up from the Sikiliza project going forward.
So yeah, it's a good turn that SSY is doing and is able to impact, and not only impact in terms of youth and gender, yani generally speaking, but also to have the gender aspect and the gender needs included in this conversation is very impressive.
Haja ya ushiriki wa vijana katika miradi ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi ukisisitizwa, hofu pia ilielezwa kwa hali ya upangaji wa miji mikuu. Mojawapo ya masuala yaliyoangaziwa ni ukosefu wa mifumo endelevu ya usimamizi wa taka mijini, huku kukiwa na wito kwa vijana kuchukua jukumu kubwa katika kupanga matumizi ya ardhi na mustakabali wa miji.
We have policies, that's a good step. Two, that we have guidelines for youth to work around, it's something good. Three, that we have county governments who tackle, this agenda ripples down to the county government is quite good. However, when you connect the three things, youth, land, and climate change, you realize that the aspect of land is something that the youth need to go into a little bit more critically, because if they are to do things to do with climate change, for instance, may it be waste management, may it be waste collection, at the end of the day, you're asking yourself, where is this land that action is occurring on, or that they need to recycle or do certain activities on?
Mkutano huo wa siku 2 ulilenga kuratibu juhudi za kuongeza ushawishi wa vijana katika sera za kitaifa za tabia nchi, mipango ya miji na biashara endelevu, na hivyo kuwaweka vijana katikati ya mpito wa Kenya kuelekea uchumi wa kijani. Yvonne Kemuma, Runinga.